Ishan alikuwa ni mtoto wa miaka 8 na alijulikana kama mtoto mkorofi sana pale shuleni, na alifeli masomo yote, hakuna somo hata moja aliloweza angalau kufaulu, na yeye alikuwa ni mtoto wa mwisho kila siku. Alikuwa darasa la tatu, na kulingana na ripoti ya mwaka huu Ishan ilibidi arudie tena darasa la tatu mwaka unaofuata. Lakini upande wa pili sasa, kaka yake Ishan ambaye anaitwa Yohan alikuwa ni mtoto mwenye akili mno. Alikuwa anapenda sana shule, anasoma kwa bidii na anafaulu sana mitihani yake. Na pia alikuwa ni mchezaji wa tennis na alikuwa ni miongoni mwa watoto bora sana katika tennis. Lakini upande mwingine sasa, Ishan yupo kwenye ugomvi na wenzake, anagombana nao. Wale watoto waliopigwa na Ishan, wazazi wao sasa wakaja kumlalamikia mzazi wake na Ishan kwamba mwanao amewapiga watoto wangu. Na baba yake aliitwa Nandi Kishore. Nandi Kishore alikuwa ana hasira sana na akamwadhibu sana mtoto wake kwa yale makosa yake aliyokuwa akiyafanya. Jamaa alipenda sana watoto wake, lakini alikuwa ni baba mkali sana kwa Ishan. Na alimuona mtoto kama ni mzembe, hawezi kufanya vitu virahisi virahisi, yani vya kawaida ambavyo mtoto yoyote anaweza kufanya. Asubuhi akiwa shuleni, ticha yake Ishan akamwambia, hebu soma umstari kwenye hichi kitabu. Lakini dogo bwana akaanza kusitasita. Kiukweli ni kwamba alikuwa hayaelewi yale maneno yaliyoandikwa pale, lakini mwalimu wake alijua udogo ana act na ni jinga jinga, halina akili. Akakasirika sana ticha. Sasa ile ticha anakasirika, akamfokea kwa kusema, wewe mtoto unafanya mambo gani? Dogo naye akamjibu, Apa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 . Ikaonekana kama amemdharau mwalimu bwana. Mwalimu ikabidi amfukuze darasani. Lakini kufukuzwa darasani, Ishan alikuwa ameshazoea, yani sio kitu kipya kwake. Ni mara kwa mara alikuwa anafukuzwa, anaenda zake nje, piga zake soga yani. Siku ile sasa Ishan pia alikuwa hajafanya homework ya hesabu, na muda ulipofika wa hesabu, ili kujiondoa kwenye matatizo, jamaa ikabidi atoroke tu. Na siku hiyo akaenjoy sana, akaenda kununua ice cream, akaenda zake beach. Na muda wa shule ulipoisha sasa, akarudi kwenye basi la shule nini na kujoin marafiki zake na kurudi zao nyumbani bwana. Alipofika nyumbani kama kawaida yake, akaanza kupaint. Kumbe huyu dogo alikuwa na kipaji kikubwa sana kwenye kuchora. Alikuwa na paint picha nzuri mno. Jioni sasa mama yake Maya alikuwa anamsaidia dogo kufanya homework. Lakini mama akajua dogo kwamba huyu dogo bwana anaandika vibaya sana na alimwandiko kama nyoka kapita vile. Mama akakasirika sana, akamwambia, wewe ni mzembe, hamna kitu unachoweza kukifanya vizuri. Dogo akakimbia akasepa. Alipokuwa ameenda kulala na kaka yake jioni, Ishan akamwomba kaka yake amwandikie barua ya kuomba ruhusa shuleni, kwa sababu dogo alikuwa hataki kwenda shuleni tena, sababu anaona shuleni kwenyewe wanamzingua. Dogo aliogopa kumwambia mama yake kwa sababu mama yake angemuua, lakini blaza yake akamwandikia. Basi akachukua ile barua na kwenda nayo moja kwa moja mpaka kwa mwalimu wake, na akajifanya anakoa koa ili kumuonyesha mwalimu wake kwamba dogo anaumwa. Mwalimu akamruhusu. Siku nyingine sasa mwalimu wake Ishan akawapa mtihani wa hesabu. Ishan alivyoziangalia zile namba kwenye mtihani akaona kama zinacheza hivi. Swala la kwanza lilikuwa ni 3 mara 9 sawa sawa na ngapi? Dogo akaanza kuvuta picha kwamba dunia ni ya 3 kwenye mzunguko wa sayari na Pluto ni sayari ya 9. So akaanza kufikiria kwamba zinagombana bwana, na dunia ikamuua Pluto bwana, so ikabaki 3. Dogo akaandika pale. Alafu maswali mengine yote akaachana nayo, akasubmit mtihani. Na alivyoongea na marafiki zake akawaambia kwamba nimeenjoy sana huu mtihani. Asubuhi iliyofuata baba yake akawa amerudi kutoka safarini. Dogo akamkimbilia baba yake kwa furaha nini. Lakini baadaye, baada ya kupata breakfast sasa, baba akakuta barua zile ambazo dogo alikuwa ameandika kwenda shuleni kuomba ruhusa kwa mwalimu wake. Baba alikasirika sana, walimfokea dogo sana. Kwa nini unatoroka shuleni? Wewe kumbe umekuwa ukitoroka shuleni kwa sababu ya barua hizi za uongo. Wakamchukua na kwenda naye shuleni moja kwa moja kuonana na walimu wake. Walimu wakasema huyu dogo ni msumbufu sana hapa shuleni, anasumbua kila wakati. Hata juzi tu tumefanya mtihani kajibu swali moja, na hilo swali moja lenyewe kaandika jibu ambalo sio. Ni anadharau, anapigana na wenzake, yani ni msumbufu sana. Mkuu wa shule akasema kwamba huyu mtoto ni mlemavu, inabidi apelekwe kwenye shule za walemavu, huyu akili yake haiko sawa kabisa. Baba mtu alijisikia huzuni sana kusikia kwamba mtoto wake ni mlemavu wa akili, lakini wakaamua wasimpeleke shule ya walemavu wa akili, wampeleke shule ya boarding. Angalau akikaa boarding akikutana na wenzake wakomavu wakomavu huku wakimsumbua sumbua akili itakaa sawa. Dogo akawaza sana ni kwamba wazazi wake watamuacha na nini. Siku moja akiwa amelala bwana, akaa anaota kwamba anachukuliwa na wazazi wake wale wanapotea. Akaanza kulia, mama yake akatokea na kumwamsha kwamba oya mwanangu tulia. Dogo akamwambia kwamba msiponipeleka huko boarding mimi nitasoma kwa juhudi sana, naomba mniache hapa hapa. Lakini mshua akasema lazima udogo aende shuleni. Siku iliyofuata wakaenda moja kwa moja mpaka huko shule ya boarding bwana. Na alipofika huko itabidi ashare chumba na marafiki zake wengine kadhaa, na wazazi inatakiwa waje kumuona mara moja kwa mwezi. Hilo jambo lilimuuma sana. Dogo hakuelewa afanye nini hata kidogo. Na baada ya kupewa hatua ya shule, wazazi wakaondoka na kumwacha dogo pale. Dogo akaanza kulia yani kwa uchungu.
Na akasimama pale kwa muda kidogo, yani akiendelea kuangalia gari ambalo limepotea la wazazi wake. Giza lilivyoingia bwana, akarudi hosteli sasa. Na dogo alikuwa haongei na mtu yeyote, na wala walivyoenda kula bwana, dogo akasusa kula. Ilipofika usiku pia dogo usingizi hana, analia tu. Akaenda chooni kwenda kulia vizuri. Lakini huku nyumbani pia mama yake naye akawa ameanza kummisi mtoto wake. Akaenda akachukua kitabu chake ambacho dogo alikuwa anachora. Mama akaanza kuangalia zile picha ambazo dogo Ishan amechora. Kile kitabu cha michoro kilimfanya mama alie sana. Lakini shuleni sasa Ishan, dogo kufanya vitu virahisi kabisa kama kufunga taya alikuwa hawezi. Anaigeuza nyuma mbele mbele nyuma. Hata kufunga kamba za viatu alikuwa hawezi pia. Alivyokuwa shuleni siku ya kwanza, teacher akamwambia hebu kaa mbele hapa. Na dogo baada ya kukalishwa mbele sasa, teacher akamuona kwamba dogo vipi, mbona hayuko sawa? Hayuko makini darasani, muda wote anaangalia nje. Akamtandika chaki ya kichwa na akamchapa kabisa. Na hakuna kilichobadilika kutoka kwenye ile shule yake ya kwanza, kwa sababu huku pia dogo alipewa adhabu kila siku na alitolewa nje kila siku ya Mungu na kila mwalimu alimchukia. Baada ya wiki kadhaa dogo akawa amechanganyikiwa sana na ile shule. Hii ndio ikawa shule mbaya zaidi kuliko ile nyingine. Akachana madaftari yake yote, akatupa madaftari kwenye takataka, akaacha kabisa kuhangaika na shule kabisa. Dogo akapata bonge la depression ya. Na wazazi wake walipokuja kumwangalia mara ya kwanza, dogo akawa amejifungia ndani na hataki kabisa kutoka. Na akiwa kule chumbani akalia sana. Baadaye akafungua mlango na kuchomoka kwenda moja kwa moja kwenye uwanja wa basket, akaanza kukimbia angalau kutoa hasira bwana. Lakini ile jioni wazazi wake wakamchukua na kwenda naye hotelini. Kaka yake akampa zawadi ya rangi za kucholea pamoja na vitabu vya kucholea. Lakini bro alikuwa hajui kwamba dogo ameshaacha hata kuchola, yani kwa sababu shule imemchanganya zaidi mara 8 zaidi. Siku iliyofuata wazazi wakamchukua dogo na kumrudisha shuleni ili aendelee na masomo yake. Na siku ile sasa Ishan alikuwa ni dogo ambaye roho yake ilikuwa imepata ubaridi vibaya mno, kwa sababu hajui afanye nini. Alitamani hata angeondoka na wazazi wake. Akaenda kwenye kibaraza cha nje ya hosteli yao. Dogo akataka kuruka, lakini muda huo wakati anaendelea kuwaza, rafiki yake ambaye alikuwa anatembelea magongo akaja, na dogo akamwambia kwamba tuna mwalimu mpya. Na muda huo wakaenda darasani sasa. Kwa mshangao, watoto wote wakiwa darasani kwao, mwalimu wao mpya ameingia kwa style yani ya joka, rafiki yangu. Na uticha alikuwa anaitwa Ram. Akaimba nyimbo, akapiga firimbi, akawafanya watoto wacheze na yeye, wakaanza kumpenda pale pale rafiki yangu. Na madogo wote walifurahia kasoro Ishan. Ishan yeye akawa amekaa tu anaangalia wenzake. Na somo lao la kwanza la huyu mwalimu wa stadi za kazi akawaambia kwamba wachole michoro mbalimbali. Watoto wakaanza kuchora vitu mbalimbali bwana. Lakini Ishan wala hakuchora chochote. Na baada ya masomo kuisha bwana, Ishan alikuwa hajachora chochote. Teacher Ram akamuuliza kwa nini hujachora chochote? Dogo hakumjibu chochote. Lakini usiku baada ya masomo, mama akawa amepiga simu ili aongee na mwanae. Lakini dogo alishika tu simu na kuiweka sikioni, hakuweza kuongea chochote kwa mama yake. Mama yake akaongea, lakini dogo hakumjibu lolote hata moja. Na mama akamwambia wiki ijayo ni siku ya kuja kukuangalia, lakini hatutoweza kwa sababu kaka yako ana mashindano ya tennis, so tutaenda huko kwa ajili ya kumshangilia. Lakini pia dogo hakujibu chochote. Na hapo Ishan akajua kwamba familia yake haijali chochote kuhusu yeye, wala hawampendi hata kidogo. Na baada mama yake kuongea sana, dogo akaweka simu chini na kuondoka, hakuongea neno hata moja. Siku iliyofuata asubuhi, Teacher Ram akamkuta Ishan amepigishwa magoti na mwalimu mwingine nje ya darasa. Lakini baadaye ikabidi aende kumuita rafiki yake. Rafiki yake akamwambia kwamba teacher, yani Ishan ni mtoto mgumu sana, haelewi herufi hata kidogo, hata umfundishe vipi. Lakini kwa sababu Ram ashai kufundishaga shule za watoto walemavu, akaamua kumpa muda zaidi sasa Ishan ili aweze kumsaidia. Akaanza kuangalia madaftari ya dogo, akaanza kumkagua sasa ili amuelewe kwamba huyu ni mtu wa aina gani na anamsaidiaje. Na jamaa aliona kwamba kumfundisha Ishan ni ngumu sana. Hata yeye akati mdogo alikuwa na tatizo kama la Ishan. Na baada ya wiki mbili bwana, akawa ameshajua kwamba tatizo la Ishan ni hili hapa. Ikabidi asafiri moja kwa moja mpaka kwenda kwenye mji ambao wazazi wake na Ishan wanaishi. Akaonana na wazazi wake moja kwa moja na kuambia kwamba naomba kuangalia chumba cha dogo bwana. Akaingia na kuangalia michoro mbalimbali ambayo dogo alipaint. Alishangaa sana kuona uwezo mkubwa wa Ishan wa kuchora. Na hapo ticha akajua kwamba huyu mtoto amewekewa pressure kubwa sana, na hiyo pressure imemfanya aache kabisa kufuatilia haya masomo pamoja na kuchora, ameacha kwa sababu ya hiyo pressure. Lakini baba yake akamwambia kwamba yule ni mzembe na hapendi kusoma. Lakini ticha akachukua madaftari yake na kuwaonyesha wazazi wake kwamba umeona hii, huyu dogo ni hajui kutofautisha herufi, na huu ni ugonjwa fulani ambao Hata mimi nikiwa mdogo nilikuwa nao. Lakini baba bado hakumuelewa, akamwambia huyu ni mpuuzi tu yule. Mshua alikuwa mgumu kinoma yani kuelewa. Ticha akasema huyu mtoto kwa tatizo lake alilokuwa nalo ni hawezi kufananisha herufi na herufi, na ndio maana hata kufunga kamba za viatu inakuwa ni ngumu kwake, na kitu kirahisi kama kuvaa tai hawezi. Na huyu mtoto ni anateseka sana kwa sababu hakuna mtu yoyote anayeweza kumuelewa tatizo lake. Hata ninyi wazazi wake ambao mlitakiwa kumuelewa hamwezi kumuelewa sasa. Ndio maana anateseka mno kichwani kwake. Lakini baba akawa mkali kwamba kwa nini mimi ndo niwe mbaya sasa? Sasa Ram akachukua box ambalo limeandikwa Kichina, akamwambia Mshua, haya soma hapo. Mshua akasema hiki ni Kichina, mimi sikielewi. Akamwambia ndo hivyo hivyo hata mtoto wako Ishon naye anaona herufi ziko kama hivyo, hazielewi kama ambavyo wewe hauwezi ukaelewa Kichina. Na hapo sasa baba ndio akaanza kuelewa kwamba inawezekana kweli mtoto wangu anateseka. Lakini baba akakataa, akasema huyu dogo atawezaje kuendesha maisha yake kwa kuchora? Kuchora hakuna pesa yoyote. Lakini teacher akasema sasa nitakuonyesha. Na siku iliyofuata alivyorudi shuleni akaanza kwa kuambia kwamba ni watu wengi sana kwenye hii dunia ambao wamefanikiwa mno, lakini walikuwa wana struggle sana shuleni na walikuwa hawana uwezo mkubwa shuleni. Akawaonyesha watu maarufu, wasanii, waimbaji na watu wengine mbalimbali. Jambo hilo lilimfanya Ishon ajisikie vizuri sana kumuona teacher anamwambia vitu ambavyo vinamuhusu yeye. Na teacher alivyouliza kwamba ni nani aliyebuni taa ya umeme, kwa mara ya kwanza Ishon akanyosha mkono na kuongea, akasema Thomas Edison. Na hapo sasa Ram akaona mwanangu hapa huyu dogo ameanza kunielewa. Jioni ilikuwa ni michezo ya nje, dogo akatengeneza kiboti kwa kutumia rubber band na vijiti. Teacher Ram alivyoona bwana alifurahi sana kumuona kwamba huyu dogo ni ana talent kubwa mno, akaichukua na kuiweka nyumbani kwake kama pambo. Na Ishon sasa hapo akili yake ikaanza kurudi, lakini alikuwa na muda mrefu sana ili aje afanane na wenzake, kwa sababu pia alikuwa yuko slow. Ram akaenda kwa mkuu wa shule bwana na kumwambia tatizo linalomkumba Ishon. Basi mkuu wa shule akamwambia, unaonaje sasa huyu mtoto ahamishiwe tu shule ya watoto walemavu kwa sababu amekuwa ni mateso sana hapa shule. Lakini Ram akasema kwamba hapana, mimi ninajua ni namna gani nitamsaidia huyu mtoto na ana uwezo mkubwa sana. Akisoma na wenzake ambao wanajielewa, ambao ni wazima sio walemavu, itamsaidia zaidi. Mkuu wa shule akamwambia hiyo haiwezekani. Lakini Ram akasema kwamba mimi nitamfundisha kila siku jioni baada ya masomo, naomba unipe hiyo nafasi mkuu wa shule. Basi akamruhusu bwana. Kuanzia siku ile sasa teacher akaanza kumfundisha dogo na kuanza kumwelekeza namna gani herufi zinakuwa ili aelewe kwanza herufi. Alitumia njia mbalimbali yani kumfundisha dogo. Akatumia mchanga, akatumia vitabu, akatumia sijui yani vitu kibao yani. Na wakati mwingine akampa audiobooks ili aweze kusikiliza. Hata ngazi teacher alizichora ili dogo akiwa anapanda ngazi aweze kuhesabu kulingana na namba iliyopo kwenye ngazi. Na baada ya miezi miwili dogo akaanza kuelewa herufi zote ambazo walimu wengine walishindwa kabisa kumfundisha. Baada ya mwaka bwana, baba yake na Ishon akawa amekuja shuleni kuongea na teacher Ram bwana. Akaja kumshukuru sana mwalimu na kumwambia kwamba usije ukaniona mimi kwamba ni baba mbaya, lakini tu nilikuwa nataka mambo mazuri kwa mwanangu. Lakini Ram akamwambia kwamba wewe ulikuwa ni baba mbaya sana, hukumpa nafasi huyu mtoto ya kuonyesha uwezo wake. Akati anatoka bwana, kwa mbali akamwona mtoto wake anasoma kwenye ubao wa matangazo bwana. Da, baba aliguswa sana yani, machozi yakaanza kumtoka na ikabidi aondoke bila hata kuonana na mtoto wake, kwa sababu roho ilimuuma kwamba alimuona mtoto wake si kitu. Siku chache baadaye Teacher Ram akaandaa mashindano ya kuchora kati ya walimu pamoja na wanafunzi, wote wanashindana, na picha itakayoshinda itakuwa ni cover ya kitabu maalumu ambacho kinaandaliwa pale shuleni. Bwana, mashindano yakaanza. Ishan sasa akachukua vile vifaa alivyoletewa na zawadi na kaka yake, akaanza kuchora. Kila mtu alichora, kila mtu alikuwa busy anachora, walimu, wanafunzi. Na mwishoni sasa Ishon alichora painting moja nzuri sana ambayo inamuonyesha yeye akiwa amekaa pembeni ya bwawa la samaki. Lakini pia Teacher Ram alimchora Ishon, na mkuu wa shule akasimama na kuanza kutoa speech. Akaongea maneno kibao pale, lakini baadaye akasema michoro miwili, yani wa Ishon pamoja na Teacher Ram, ndiyo imebaki kwenye nafasi mbili za juu, na tunahitaji mchoro mmoja tu ambao ndo utakuwa cover kwenye kitabu chetu maalum cha shule, na mchoro huo ni mchoro wa Ishon. Wanafunzi walimpigia makofi, walimshangilia. Kwa mara ya kwanza Ishon akawa ameshangiliwa kiasi kile, alijisikia raha sana na kuanza kulia, akamkimbilia moja kwa moja mwalimu wake na kumkumbatia. Baada ya mitihani ya mwisho ya mwaka, wazazi wakawa wamekuja kumchukua sasa dogo, na wazazi walishangaa kuona wanapewa kitabu ambacho picha ya mbele ni ya mtoto wao aliyoichora yeye, na mkuu wa shule anaambia mtoto wenu ni bora kuliko watoto wengi sana, na nyuma akiwa na picha ambayo amechorwa yeye na mwalimu wake Ram. Lakini mkuu wa shule pia akamshukuru sana Ram Kwa juhudi za kumfundisha huyu mtoto na kumfanya awe ni bora kati ya wanafunzi wote. Na siku ile ilikuwa ni siku ya furaha sana kwa wanafunzi pamoja na wazazi wote waliotembelea watoto wao, lakini ilikuwa ni siku ya pekee zaidi kwa Ishon kwa sababu wazazi wake walikuwa wamekuja, na sasa hivi akili yake ilikuwa imebadilika, anajua kusoma, anachora vizuri, na akaamua kumuaga mwalimu wake na akaenda nyumbani kwa ajili ya likizo. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kulike video yetu.